Chanuo, mambo. Mambo.
Salama.
Na wewe uko badi comedians au?
Mimi sio comedian, ni actor, lakini ni actor serious. Lakini nafanya kwa sababu vitu vinaenda, Mungu ana bless.
Nikisema Chanuo, kuna mtu anaweza asielewe kwa haraka, lakini nikisema aliyekuwa mke wa mwigizaji Madebe Lidai au nikisema mke halali wa Madebe Lidai, kitu gani hapo na kwa sahihi?
Ukisema ex wa Madebe Lidai.
Sasa nikisema mke, kwani si mke hata aliyekuwa?
Yeah, ex-wife wa Madebe.
Hivi mliamua kufika huko kabisa Chanuo?
Ndio. Tuko hivyo sasa hivi. Yeah.
Lakini hapo katikati niliona kama mambo yamekaa sawa.
Hapana, ni mitandao, mitandao ina mambo mengi. Lakini toka interview zangu ziruke kwamba nimeachana naye, sijawahi kurudiana naye.
Wewe ambacho hasa ulikuwa na kidai, watu waliona mdada anatia huruma, anaongea sana, ilikuwa ni mahitaji ya mtoto. This time around brother Madebe ana clear bill za mtoto au mambo yapo kama alivyokuwa zamani?
Sitopenda kuzungumzia sana, lakini yeah.
Hata mimi napita pita tu.
Lakini as long as napumua, niko na watoto wangu napambana. Mungu ni
Hakuna support yoyote ambayo unapata.
hakuna. Napambana mimi kama mama.
Watu wanaona kama brother yetu amefanikiwa kwa namna fulani, ni star mkubwa, ni producer. Wewe unahisi kwa nini anafanya hivyo? Kuna kitu labda pengine ambacho ulishawahi kumkosea, anakuwa mgumu wa kusamehe?
Sidhani, lakini kama nimemkosea mimi hawajamkosea watoto. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya mtu binafsi, siwezi kumzungumzia hapa kwa sababu yuko kwenye maisha yangu. Yeah, mimi ninachoamini kwamba nawalea watoto wangu mwenyewe na wana furaha, inatosha hiyo.
Okay. Wakati unaanza kufanya kazi na Navi, this time pia uko na Chenjeu, nimeona baadhi ya comments wanasema kwa hichi ambacho anakifanya Chanuo kulikuwa na uhalali wa Madebe kumwacha. Ni mwanamke gani labda pengine asiyejiheshimu kwa engo yao? Wanakuona labda pengine jinsi ambavyo mnaigiza na nini. Hizo comments ushawahi kuziona kwanza binafsi?
Naziona, lakini huwezi kumzuia binadamu kuongea anachojisikia. Especially mimi nipo kazini, nafanya kazi. Kwa hiyo siwezi kuangalia comment zote kama zitakuja kwa wema kwangu. Kwa sababu najijua mimi, yaani naamini kwa mimi kwamba familia yangu, watu wangu wa karibu wananiamini. Hainitishi watu kuongea vibaya kuhusu mimi. Inatosha mimi kujiamini na watu wangu wa karibu.
Pengine haikupunguzii namna fulani hivi ya kufanya kazi, juhudi fulani, yani wazungu wanasema disappointment. Yani unaona comments, unaona sasa huyu vipi anamleaje mtoto, anashinda huku na huku na huku, pengine haikukatishi tamaa kwa namna moja au nyingine.
Inanipa nguvu ya kuendelea kupambana kwa sababu ninapokuwa niko kazini napambana, nikirudi nyumbani watoto wangu wananipokea kwa amani sana. Alafu wanafurahia uwepo wangu. Kwa watoto wangu inatosha sana kuamini mama anachokifanya kwa sababu mahitaji yao yote wanayapata kwa wakati. Kwa mtoto wangu akiniamini au watoto wangu wakiniamini, wengine ni nani? Yeah.
Mimi nataka umesema tusimzungumzie sana ex wako, lakini mimi nataka nimalize hivi tu, to move on, tuendelee na vitu vingine. Baada ya ile sakata la wewe na aliyekuwa ex wako Madebe, tuliona baada ya muda kama wiki mbili mbele alimtambulisha mwanamke mwingine. Nikaa najaribu kuangalia baadhi ya maoni ya mashabiki zako, wanatamani sana kujua na wewe kwenye mahusiano sasa hivi unahusiana na nani?
Kusema nipo peke yangu ni uongo, lakini pia siko tayari kutambulisha mahusiano yangu kwa sasa hivi kwa sababu bado haijafikia rasmi kuyatambulisha.
Kwa nini?
Ile ikifikia rasmi nitasema, na sio rasmi tu kwamba nimweke kwenye mitandao kabla ya kitu chochote. Ile itakapofikia rasmi, mimi ni mwanamke, ni mwanaume, akiamua kunipa suna ya ndoa, nitakuwa rasmi kutambulisha.
Okay. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu,
Watoto watatu. Katika watoto watatu, jinsia zao?
wa kiume mmoja, wa kike wawili.
Sawa. Watoto wako labda ni kitu gani ambacho hutamani kuona wakifanya? Unatamani kuwaona ni waigizaji au hutamani kabisa kuona wakifanya kazi ambayo unafanya wewe?
Sitamani.
Unajua tasnia ina mambo mengi sana. Na katika hayo mambo mengi inategemea utakuwa na akili gani ya kusolve ili usimame imara. Lakini kama hauna akili ya kucontrol, huwezi kusurvive kwenye hii tasnia ambayo tuko hapa. Kwa hiyo sitamani mtoto wangu yoyote awe kwenye hii tasnia. Natamani wasome sana wao watu wengine wasiwe kama mimi.
Umeandaa lakini kwenye masomo.
Yeah, ndicho ninachokifanya sasa hivi. Ni wadogo sana lakini naamini ninachokifanya na njia ninazowapitisha.
Kitu gani hasa labda pengine unajivunia kwa watoto wako? Ukiwaangalia the way jinsi ambavyo wanafanya inakupa nguvu ya kupambana.
Wana akili sana, wananipa moyo sana.
Wamemfuata babao.
Siwezi kukataa. Akili yote utakayoichukua kama kwangu kwa baba yao, ni baba yao. Wakichukua kwangu ni mama yao. Kwa hakuna chochote kibaya atakachokifanya ambacho mimi kitaenda tofauti kwa sababu ni baba yao na mimi ni mama yao. Lakini kikubwa tu wananipa furaha sana, mienendo yao ni mizuri, inanipa amani na nguvu ya kupambana.
Mimi ni shabiki yako, hasa TikTok nikiona clips zako, even in Instagram. Michezo ni kitu ambayo ina sound good na unaifanya poa. Tuambie kwanza jinsi gani ambavyo ulianza kufanya kazi na kina Chenjeu pamoja na Navi, kwa sababu tunaona before ulikuwa ni actor serious,
Na hata sasa hivi pia ni serious. Sema
lakini sasa hivi uko sana kwenye comedy.
nampenda sana Chenjeu. Kwa hiyo naamini anachokifanya, na hata siku ya kwanza yeye ndo alinifuata. Akaniambia anataka kufanya na mimi, ameona hiyo idea itaenda poa. Kwa hiyo nilipomsikiliza afu nilipomuona ana heshima sana. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipokutana naye sikumpinga, hiyo hiyo siku nilifanya naye clip ambayo ndio clip ya kwanza kupanda michezo. Kwa hiyo nilimpenda tu the way alivyo, anavyo respect kila mtu. So kijana ambaye unaweza kukutana naye akawa na mapepe, anajua kuishi na mtu. Kwa hiyo zile mambo zilinivuta. Yaani hata kuna muda akizingua yeye mimi nampigia simu kwa wapi tufanye. Najikuta na base sana kwake. Kwa sababu sitaki apotee, naona ana idea kali, afu ni kijana mdogo anapambana. Kwa hiyo ninampambania, nipo kwa ajili ya kupambana.
Okay. Sawa, tuambie kwa mara ya kwanza ulivyoona vurugu au tuseme ugomvi wa Chenjeu na Navi, kama dada, kama mtu ambaye unafanya nao kazi. Mimi binafsi natamani kujua reaction gani ya kwanza ambayo ulifanya, na I don't know kama ulikuwa nao tayari pamoja au mlikuwa bado hujaingia kwenye gang yao.
Nilikuwa bado sijaingia kwenye gang yao, lakini nilipokuja, unajua nilipokuwa naona hizo clip nilikuwa naona wako wawili. Kwa hata siku ambayo Chenjeu na ni DM, nilitegemea nitawakuta wote. Afu sikuwakuta wote. Ila sikutaka kujudge sana. Ila siku zinavyoenda nilikuwa na mpeleleze yule kijana mwingine yuko wapi. Akawa hataki kusema. Yaani sio muongeaji tu, anambia wewe acha tunavyofanya sisi zinaenda. Unaelewa, kwa kutaka kuniweka wazi. Ila walikuwa wananiweka wazi watu wengine, yani watu wake wa karibu, yes. Mpaka nikakaa naye hiyo siku nikamwambia rudini mfanye kitu kimoja, je bado ni wadogo. Tasnia ina mambo mengi unajua. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo wakiweza wenyewe kuvivuka wanafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi mpaka juzi ile ninapoona wanapatanishwa nilifurahi sana mno. Yani nilimtumia message Chenjeu, ilikuwa ni usiku, lakini nikamwambia nimefurahi mno mpaka najisikia kulia. Kwa sababu ni watu ambao nilikuwa natamani nifanye nao kazi wakiwa wote wawili. Yeah.
Sasa hivi wako wawili, ni mmeshafanya kazi ngapi hadi sasa hivi?
Wasubiri tu mashabiki kwa sababu ndo leo tumekutana tunafanya kazi.
Ina maana leo ndo mmeingia location.
Yes,
Hamna clip yote ambayo mmeshapeleka before.
bado ile napanda sasa hivi, sio muda mrefu.
Okay, hiyo ndo video yenu ya kwanza mkiwa watatu.
Yes, yani hiyo ndio video yangu ya kwanza mimi Chenjeu na Navi tukiwa wote. Yeah.
Basi jaribu kwa kumalizia, jaribu kuambia madada ambao wako kwenye wanapenda tasnia, wanapenda hicho ambacho wewe unakifanya, wanatamani kuwa wewe. Tuambie ni wafanye nini ili waweze kuwa wewe, au wafanye nini zaidi waweze kuwa zaidi ya wewe.
Kwanza waamini wanachokifanya. Pili, Mungu ndio kila kitu. Tatu, kipaji kiko automatically kwa mtu. Yaani hata kama utakaa miaka 100 huko nyuma ya bench, lakini kama una kipaji ndani yako na kipo ndani ya damu, mwaka wowote kitakuja kuwa. Kwa hiyo wasikatishwe tamaa, wasiingie kwenye vishawishi kwa sababu ya anataka kufika sehemu fulani, anataka kupata jina la haraka. Kwa sababu anaweza kalipata kwa haraka afu likaondoka kwa haraka. Ila akivumilia kwa sababu anaamini ana kitu ndani yake, atafikia malengo bila kuingia kwenye vishawishi vyovyote vile. Mimi nimehaso sana mno, yani nimefanya mazoezi mengi ila nimekuja kuhit kipindi ambacho sikutegemea. Ila kwa miaka hiyo kama ningekuwa nimeingia kwenye vishawishi vyovyote vya maproducers, ma director, Ningekuwa sasa hivi nimezeeka. Ila niliamini kwamba nina kipaji na ipo siku kitaonekana.
Hizo mambo za mtu kukutaka kutumia kwa sababu ya kusaidia ushakutana nazo sana.
Mno sana sana yani. Mno tena kwa maproducer wakubwa.
Na umevukaje? Au kuna wengine ulikuwa na bless?
Nilikuwa na msimamo.
Hujawahi ku bless?
Hapana. Mimi ni mkali sana.
Hata utatuambia ukweli.
Wallahi nakwambia mimi nina msimamo wangu sana. Naamini kuna kipaji changu sana. Na kwanza naamini najua sana mimi ni jini, sijapata tu ile fursa.
Okay.
Yes, kwa hiyo kama ni kipaji changu kitakuwa tu. Kwa sababu naamini kwenye kipaji changu na naamini kwa Mungu.
Cha mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, waendelee kutusupport. Tuko watatu sasa hivi. Kwa hiyo utafanya battle itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tutegemee tutaleta vitu vikubwa sana. Mimi, Chenjeu pamoja na Navi. Itakuwa ni mambo ya michezo tu.
Okay. Bado nyote mtaendelea kufanya idea ya michezo au kuna vitu vipya as a surprise mmetuandalia?
Tutaongeza kwa sababu hatuwezi kutumia hilo neno michezo tu kila siku. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuwa, tutakuwa tunatengeneza vitu vikubwa, hilo michezo wataisahau na kitakuja kitu kingine kikubwa.
Mtu wa chochote kitu ushawahi kujifikiria unakaa wapi?
Sehemu nyingi sana za kukaa mimi zipo. Kwanza mimi ni mtu wa idea. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii idea inatakiwa ufanye hivi Chanuo, mimi nikaongezea vitu vangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo naamini tutafika sana, niko na wadogo zangu nawapenda sana, wasigombane tena.
Okay. Oh, unalizingatia hilo?
Yaani sitotamani kuona wakigombana tena. Na kwa sababu nipo karibu yao, sitoruhusu iko kitu.
Sawa, bana Chanuo anasema yeye kama dada pia kwenye kundi la Bad Comedians hataruhusu kuona migongano tena ikiendelea kwenye kundi lao. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera ni Stanislaus Mapicha. Have a nice night, my man.